Wakati huu hata hapa visiwani Zanzibar ni wakati sasa kumpokea mgeni rasmi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar awamu ya 8, Ankal Dr. Hussein Mwinyi, mwenye jukumu la uzinduzi rasmi wa uwanja hivi leo. Yeye ndio mwenye mamlaka ya kukata utepe wa uwanja wa Amani na kuashiria wakazi wa Zanzibar na wanamichezo wote kwamba pale walipokusudia kwenye maboresho ya uwanja wa Amani hatimaye pamekamilika, pako tayari kwa ajili ya matumizi. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia sasa rasmi msafara wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ukiwasili hapa katika viwanja vya Amani visiwani Zanzibar, na hili ni jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba uzinduzi wa uwanja unakwenda kukamilika ipasavyo vile iwavyo, kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia, kama ambavyo unashuhudia gari yenyewe ya iliyombeba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ama Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kama ambavyo unamshuhudia tayari utaratibu wa protocol ukiwa unaanza hivyo kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia, wa maafisa usalama ambao wana jukumu la kuhakikisha usimamizi, utulivu na hali ya amani inaendelea kuwepo katika visiwa vya Zanzibar. Kila kitu kinakuwa sawa bin sawia pale ambapo tunakwenda kumpokea huyo hapo Ankal Dr. Hussein Mwinyi akiwa tayari amekwisha kushuka akisalimiana na mawaziri ngazi tofauti tofauti. Namuona Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama unashuhudia hivi tayari wakiwa wanaonekana hivyo kuhakikisha kila kitu kinakwenda vilivyo. Amesalimiana pale na Damas Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jukumu kubwa ni kuhakikisha uzinduzi rasmi unakwenda kufanyika. Na hapa ni pale kwenye jiwe la msingi sasa la uzinduzi wa uwanja huo. Ankal Dr. Hussein Mwinyi anasimamia, anashuhudia na maafisa kadhaa ikiwemo wasimamizi na waratibu wote wa shughuli ya maboresho ya uwanja huu wa Amani, akiwa anaendelea kuhakikisha kwamba wanasimama vizuri kuona namna gani ambavyo jambo linakuwa sawa bin sawia. Ankal Dr. Mwinyi akisubiri kuona kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Jukumu hili ni kuhakikisha kwamba uzinduzi huu wa uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar unakuwa vizuri kweli kweli na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Takriban miezi kadhaa nimekujuza hapa nilivyoondoka Januari mwaka 2023, sivyo nilivyokuta uwanja wa Amani hivi leo ninavyozungumza nawe Disemba 27 mwaka 2023. Kuna maboresho makubwa yamefanyika, inathibitisha kwamba juhudi kubwa za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika maboresho imekwenda vizuri na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Sasa ni jukumu zito akipata kupokea maelezo kutoka kwa wasimamizi husika waliosimamia utaratibu na kuona namna gani ambavyo wanaweza kulizindua sasa jiwe la msingi la uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawia na kuona namna ambavyo jambo linakwenda vizuri, na kile ambacho kinatokea ni kuona jinsi gani ambavyo mambo yanakuwa sawa, na hapa ikiwa jukumu la kila kitu na maafisa sasa. Na tayari Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, uzinduzi wa awamu ya tatu wa uwanja wa Amani umezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, leo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2023. Tayari jiwe limekwisha kuzinduliwa. Wakati uliopo sasa ni kuukata utepe wa kuashiria kwamba kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Utepe ukate kwamba sasa tuna uwezo wa kuingia uwanja. Hatuwezi kuingia bila ruhusa ya mwenye mamlaka ya maboresho, si mwingine bali ni Ankal Dr. Hussein Mwinyi. Sasa yeye safari yake akiwa ameambatana na mawaziri wa wizara husika za michezo. Yuko hapa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo kutokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Damas Ndumbaro, ambao wako pamoja. Sasa Ankal Dr. Hussein Mwinyi anakata utepe kuashiria sasa uwanja wa Amani hapa Zanzibar unazinduliwa rasmi na kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Dr. Mwinyi anasema tunahesabu kuanzia 3, 2 mpaka 1. Tusikilize hiyo 3, 2, 1. Sasa umekatwa utepe na hatimaye uwanja wa Amani umezinduliwa. Uwanja wa Amani umefunguliwa rasmi. Uwanja uko wazi ama uko huru kwa wanamichezo kuweza kuutumia uwanja huu uliofanyiwa maboresho ya awamu ya tatu sasa baada ya kile ambacho kimeendelea.
Naomba wote kwa pamoja tuinuke.
Asante sana Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar